Basi kwa hivyo tumeona jinsi ulivyo, ni kijana mdogo zaidi kujitwika katika ulingo wa siasa. Ni kitu gani ambacho kimekusababisha haswa hususan wewe kujilinga pale?
Ukifuatilia vizuri uongozi ulioko wakati wa 2013, 2017, sijaona hiyo uongozi ikiwa ni uongozi ya kupeleka Waturkana mbele. Nimeona Waturkana wengi, ama ukienda pembe zote za Kenya ama za Turkana County, unapata watu wajepatiwa mahitaji yenye wamedanganywa nayo, hospitali hazijajengwa, barabara hazijatengenezwa.
Kwa hivyo leo hii wakupatie wadhifa kama huo wewe ama kiti cha MCA katika wadi unayotoka, wewe utahakikisha vipi kuhakikisha kwamba tatizo la ajira kwa vijana linaweza kutimilika jinsi wanavyokusifia katika mtaa unaotoka?
Okay, bila kwenda mbali zaidi, mimi natumai na nimekuwa na experience kwa kupeana kazi kwa vijana, kupeana namna mingi ya kusaidia watu. So nimekuwa kwa departments mingi na nimefanya pia na serikali, so naamini nitajua jinsi ya kutumia mali ya ama rasilimali ya assembly vizuri kulingana na watu wa wodi yangu.
Basi mpenzi msikilizaji popote mahali ulipo na mpenzi mtazamaji popote mahali ulipo, mimi nasema sina budi ila nakwambia siasa zitakuwa ni moto kabisa, na tumeona kuwa vijana wameweza kujitwiga. Tunasema ni wakati akina baba kwenda nyumbani ama akina mama kwenda nyumbani na kupisha vijana kuweza kuketi. Kwa na mengine mengi, jiunge nami Silas Rubani, kipindi chako Ahadi za Jamii.